Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletea update hii hapa ya moto kabisa, yani nakuletea hapa hapa on the spot kutoka Drama TZ. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba bwana Harmonize, kama unavyofahamu, ni kwamba nimeleta uchambuzi kuhusiana na issue nzima ya video yake na nini. Kuna idea za short mule ndani ni kali sana, lakini katika kupita pita huku na kule tumebamba bwana, kuna picha hiyo hapo kwamba ni kwamba hii idea ya kile kipande ambacho Harmonize anaanza kusema acha niligalagaze halina meno ili simba zee, likipata dem lazima litangaze. Bwana, kuna sehemu alikuwa amepiga shoti amevaa suti afu yupo kwenye bwawa fulani hivi afu kuna maputo mekundu na nini. Bwana, kumbe ile idea bwana ni copy and paste. Nadhani hii hapa unaona wewe mwenyewe hapo ni kwamba mwenye macho ambaye itazama, nadhani ukicheki tu hapo unaona kabisa kwamba wamekopi kila kitu kuanzia rangi ya suti, maputo, rangi ya hilo maji yalikuwa hapo kwenye bwawa, ni kama vile jamaa wameenda kutafuta sehemu ambayo inafanana kabisa, yani kuanzia suti, mavazi na kila kitu mpaka tie. So bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje issue nzima hii ya wasanii wetu hapa Bongo, tabia yao ya kukopi kopi na kuchukua idea kutoka sehemu tofauti tofauti, na ukizingatia mtu kama Harmonize ameshawahi kukutana na mambo ya hapa na pale kutokana na hizi issue za kukopi. Alishawahi kukopi beat akasample vitu vya hapa na pale nini katika kukopi kopi, inapelekeaga nyimbo zake nzuri na kubwa kama hizi waga zinashushwa kutoka YouTube kutokana na watu wenye nyimbo zao au watu wenye mali zao waga wana claim. Bwana, hebu dondosha maoni yako katika comment section, unazungumziaje swala hilo, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya update zaidi.